Wanapinduka wanasema wewe ni mchawi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaenda kusambaratisha kila plan ya mwovu shetani. Hata kama walisema watakuua, neno la Mungu linatuambia ya kuwa Bwana Mungu wetu ni Mungu mkuu, hakuna aliye kama wewe na ako juu ya kila miungu. Haleluya.
Amen.
Karibu kwa maombi.
Hallelujah. Asante.
Wewe ni Mungu, haulinganishi na chochote.
Oh, la Bible déclare, mon Dieu, mon roi, dans Jean chapitre 10, verset 10, que l'ennemi vient pour voler, pour détruire l'égorger.
You are the most high God. We glorify your name. Neno lako lasema ya kwamba hakuna ulimi wowote utakayenena kinyume na kile ulichokisema maishani mwetu, ulimi huo utakaofaulu.
Moi, toi, Jésus, mais toi, tu es venu nous donner la vie en abondance. Oh, par la puissance de Dieu, Seigneur, je m'avais détruit tout ce qui ne confesse pas la Seigneurie de Jésus dans ma vie.
Baba, na mimi nacha mbele zako kwa niaba ya mimi mwenyewe na kwa niaba ya huu kaka na huyu dada.
Je détruis maintenant le plan de l'ennemi dans ma vie.
Baba amechoka na maneno yamekuwa too much, wanamwekea limitation, lakini Bwana Kristo hakuweza kustop kilichosemwa, kilichomtuma Bwana mabwana.
Au nom de Jésus, au nom puissant de Jésus, je détruis maintenant tout ce qui est de l'ennemi, tout ce qui est du diable, soit maintenant délogé dans ma vie. Au nom de Jésus, dans cette salle, mon Dieu, mon roi, je prends possession de cette salle.
Father, we pray. Baba, utusaidie. Teta nasi mchana wa leo, pigana na wanaopigana nasi.
L'espace souterrain, l'espace aérien, je m'en vais déloger tout ce qui est de l'ennemi, tout ce qui est du diable, soit maintenant délogé dans cette salle.
Madhabahu hii ni yako, Philadelphia hii ni yako, sisi ni wako Bwana. Oh, hawa mama ni wako, huyu mwanaume ni wako, hawa watoto ni wako.
Au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, dans les noms puissants de Jésus, dans les noms puissants de Jésus, dans les noms puissants de Jésus.
Father, tuna declare true power and authority uliyotupea in the name of Jesus. Hakuna silaha, no arrow will succeed upon our life, upon our calling, upon our career, upon our business in the name of Jesus.
Manifeste-toi, Jésus. Manifeste-toi, Seigneur. Manifeste-toi, ô Éternel, dans cette salle.
Tunaomba Mungu, pigana vita vya huyu baba.
Je m'avais consumé tous les antennes, tous les radars, tous les plans de l'ennemi soient consumés par le feu au nom de Jésus.
Imekuwa too much. Whatever they try. Sisi ni new generation, my Father. Sisi ni kizazi cha Kristo. Hatuna uhusiano na mababu na manyanya na michongo, maroho za uchawi kutuandama usiku na mchana.
La Bible déclare que tu exerces ton jugement par le feu au nom de Jésus. Je consume maintenant, je consume maintenant, je consume maintenant tout ce qui est de l'ennemi dans cette salle soit consumé par le feu au nom de Jésus.
Baba, tumekataa na kuzikatakata in the name of Jesus. Oh, hallelujah. Basi hii ni yako Baba, tunakuomba Mungu.
Au nom de Jésus.
Ulisema ya kuwa Philadelphia tutaendelea.
Manifeste-toi, Papa. Manifeste-toi, Éternel.
Tunanena kuendelea in the mighty name of Jesus.
Au nom de Jésus.
Ulisema ya kwamba Philadelphia sisi ni mega church.
Tu es le roi des rois, Jésus.
Father, now we are prosper in the name of Jesus.
Ta puissance, Seigneur. Que ta puissance puisse se manifester dans ce culte, mon Dieu, mon roi.
Tunanyamazisha kila sauti iliyosema hatutafika popote, hatutakuwa popote.
We need your power in this service.
Now we declare in the name of Jesus.
We need your power, mon Dieu, mon roi. In the name of Jesus.
Baba, tunasonga na tunainuka.
In the name of Jesus.
Baba, tunaongezeka kimwili hata kiroho.
Almighty God, we call upon your name.
In the name of Jesus. Hakuna silaha itakayofaulu mahali hapa.
In Jesus' name.
Katika mkutano tunaenda kukuona mfalme katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Glory back to you, God.
Oh Father.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika hiyo hali nakukaribisha baba yetu Pastor Theo ashukuru kwa kila step tuliyoifanya asubuhi ya leo.
Hallelujah. Hallelujah.
Karibu.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunainua jina lako siku ya leo, siku ambayo umekubali tukuje hapa kukuabudu, tumekuja hapa kukusifu, tumekuja hapa kukuinua. Baba, hatuna mahali pa kukimbilia isipokuwa ni kwako Baba. Tumeona wengine sahihi wamebadili majina, wengine wameitwa wafu, wengine wako gerezani, lakini sisi siku ya leo tumepata hii neema ya kukuja kukuabudu. Wengine wamekosa wakati ya kukuja kukuabudu, lakini sisi siku ya leo tumekuja kukupatia utukufu. Ndio maana Baba, katika ibada yetu kuanza mwanzo mpaka mwisho, acha Roho yako atembee, afanye kazi, ili kila mtu aliyekuja hapa aone mkono wako. Moderatere wetu tunamwombea, umujaze kila kipindi kyote, Roho Mtakatifu uonekane katika sifa, katika maabudu, katika kukutolea, katika neno. Oh Baba, tunaombea vile wandugu wenye wako njiani, acha wafike mapema ili wakuje kujiunga nasi kwa ajili ya kukuabudu. Na wale wanaotufuata mitandaoni Baba, acha wavutwe na Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu, amen.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi bila kuchukua muda
Without wasting our time,
tunafika katika kipindi kingine cha kushuhudia.
this is a good time to testify.
Tumshukuru Mungu.
Amen. To Testify.
Na katika tu hiyo kipindi
And at the same time,
tutakuwa tunatolea.
we also give our offering.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama unao ushuhuda, uko na jambo unataka kushare,
If you have a testimony, you have something to testify, this time will not pass you.
hii nafasi isikupite. Ya, karibu.
Amen. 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 Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amen.
Shukuru Mungu tena kwa kuweza kunipatia hii nafasi kuwa mbele za macho yenu na mbele ya Kristo mwenyewe.
I thank God to give me this opportunity to be here in front of God and you.
Yes. Napenda nimshukuru Mungu kwa makuu ambayo anaendelea kutenda ndani ya maisha,
I want to thank God for the greatness of His in my life,
na zaidi ya yote kwa yale ambayo Mungu anaendelea kutenda.
mostly for what He continued to do.
Nataka nisimame nishukuru kwa sababu last week sikuweza kupata nafasi ya kuweza kushukuru.
And I thank God because last week we didn't have a chance again to testify.
Ya, nimekuwa na unajua Biblia inasema kwa kila jambo tumshukuru Mungu.
And you know the Bible says in every circumstances we need to thank God.
Na tulikuwa tumesafiri kama vile mlivyojua na mchungaji, sote tukaenda huko, lakini tukafika vizuri, tukarudia vizuri, na tulikuwa kabisa na safari njema.
And we travel with pastor, and we travel safely. We went and come back safely.
Na kwa sababu safari kama vile mchungaji alikuwa amesema kabisa, tulikuwa masituasio zingine za ajabu,
And as the pastor said, the travel was very amazing.
lakini Mungu ameendelea kutupigania na mpaka sasa bado tunasimama.
And God continued to fight for us, and that's why we continue to stand up.
Na ninaendelea kusema asante kwa maombi yenu ambayo mlikuwa mnatuombea,
I continue to say thank you for the prayer, for your prayer you were praying for us.
na Mungu wetu anaendelea kusikia maombi
And our God continued to hear our prayer.
na anaendelea kujibu maombi
And He continued to respond to our prayer.
na ataendelea kujibu maombi.
And He continued to respond to our prayer.
Kitu cha maana nikimaliza ni kusema hivi, katika maisha
And one thing I want to say in our life,
lazima kuelewa muda ama wakati wa Mungu ndani ya maisha yako,
you need to understand the time of God in your life.
kwa sababu usipoelewa muda wa Mungu wala wakati wa Mungu,
If you don't understand the time of God,
ndugu yangu, utakimbia maisha ya kiroho.
you're going to run away from a spiritual life.
Lakini ukielewa maisha wakati ama muda,
But if you continue to understand the time,
utasurvive na utaelewa ukuu wa Mungu.
you are going to survive and understand the greatness of God.
Nami naendelea kuona ukuu wa Mungu.
I see the greatness of God.
Basi nashukuru kwa hiyo, Mungu awabariki wote.
I thank God. God bless you.
Huduma ya Mungu ambayo tulienda huko kufanya inaendelea vizuri.
And the ministry we went to see there is continuing.
Yeah. Wameniambia kwamba wanaendelea kufanya vizuri kabisa,
And they told me they continue to do the work of God.
na tunaamini.
And we believe,
Wapendwa, tusijidharau.
don't minimize yourself.
Jina Philadelphia ni kubwa sana nje ya Winnipeg.
The name of Philadelphia is a big outside.
Hata Winnipeg jina Philadelphia ni kubwa.
Even Winnipeg is the greatest name.
Haleluya.
Amen.
Basi Mungu awabariki.
May God bless you.
Amen.
Amen. Amen. Na mimi niko na ushuhuda. Amen. Tafadhali tujikaze, tusikipe, tusikose anglais mu kanisa. Nahitaji Papa Sepa karibu ku translate. Tujikaze tukue na Swahili na anglais, tusikose anglais mu ibada yetu. Very important. Haleluya. Sababu tuko tuna besoin batu bakuye, sio tu bakongole, sio tu bana. Amen.
Amen.
So mimi nashukuru na mie Mungu
I thank also God
kwa sababu kweli asante sana kwa kuendelea kutuombea.
because thank you for
Sia safari tayari nilisha Pastor Baleke alishagusia juu ya safari yetu.
I'm not going to talk about the journey we had because Pastor Baleke said it already.
Kitu ambayo ninapenda nishukuru
The only thing I want to thank God
ni situation ya maisha ambayo nilikuwa ndani.
is about the situation of life in which I was.
Ilifika wakati yenye kazi yangu ambayo nilikuwa nayo
It reached a time the job I had, I was laid off.
banani lay off, na nilikuwa najiuliza banani lay off kwa nini?
I was asking myself why these people laid me off.
Lakini mie ndani mwangu
But inside myself,
nilijua ya kwamba iko mpango ya Mungu.
I knew that it was a God's plan.
Mimi najua mke wangu yeye alielewa sasa, hii ni jaribu.
I think I maybe think maybe my wife, maybe she thought like it's a temptation.
Mimi nilijua sio jaribu.
I knew that it was not a temptation.
Nilijua kama kuna kitu Mungu anapenda nifanyizie.
I knew that it was a plan of God, that's something God wants to do in my life.
Kuna wakati wengine nimeacha makazi
Sometimes I used to leave some jobs.
na mimi sikushaurie uache kazi
I am not advising you to quit the job
kwa sababu hauna wito sawa yangu ya huduma, hauna.
because you don't have the same calling like me in the ministry.
Mimi naachaka kazi kwa sababu ya huduma ya Mungu.
Sometimes I quit the job because of God's purpose or the job of God.
Sababu wakati niko naangalia nikitafuta kufanya kazi ya Mungu,
Because sometimes I see like if I want to do the work of job or the work of God,
inaniweza kunizuia, ninaacha hiyo kazi.
it can limit me, and then after that I will decide to leave that job.
Sikushaurie wewe uache kazi.
And I'm not saying that you should quit your job, but this time
Lakini turu mie bali ni leo.
I was laid off.
Wenyewe wamekawia hapa wanajua maana kuleo.
Those who have been here long for long, they knew.
Na wakaniandikia barua ya mzuri.
And I received a good letter.
Wakaniambia basi hatuna pesa ya kukulipa.
And it was written that we don't have money to pay you.
Nikaenda ku EI.
And I went to AIA.
Na nilifanya ku EI mwezi moya na sikueneza hata 2 mois.
And in that assistance, I did like 1 month, almost 1 month.
Lakini katika kitu ambacho niligundua ni hii,
But this is what I discovered.
katika ile wakati
In that time,
nilikuwa na wakati ya kujenga basement yangu.
I was in a project building my basement.
Mie peke nilikuwa mtere.
I was myself doing that job.
Niliweza kuambia Baba Rosie, nisema hebu mtanisaidia.
I told Baba Rosie, you will come and help me.
Nikakuta sasa ndamtumikisha na sina pesa, inabidi mie peke niingie mkazi.
And I asked myself, how I'm going now to call this man and to come help me, and I don't have money to pay him.
Nikagundua ya kwamba ile kuleo ilikuwa jua kuprepare arrivée ya Moise.
And I discovered that that situation of being laid off, it was to prepare the coming of Moise.
Ilikuwa na mission yenye nilikuwa nayo.
It was among the mission I had.
Maombi yangu ilikuwa mwaka jana nilikuwa naona kisi ile wakati kwenye mke wangu alikuwa anatumika ilikuwa mbali.
Last year, my wife was working at a place where it was a little bit far from my place.
Unajua kama uko bwana na usikili yake bibi yako huruma, hauko bwana wa bien.
If you are a man and you cannot, and you cannot feel pain because of your wife, you are not a good man.
Distance yenye mke wangu alikuwa anaendaka iko natembeza,
The distance that my wife used to use, like to leave my house to her job, I said no.
nikasema hapana. Sasa kwa ile wakati yenye niko kunyumba,
At that time when I was at home,
nikakuwa na wakati ya kuomba Mungu, nikakuwa na wakati ya kuapply juu ya mke wangu apate kazi karibu na kunyumba.
I had time to pray. I had also time to apply for my wife to get a job near my house.
So ile ile wakati niko kunyumba,
At the same time when I was at home, she got a job,
mke wangu akapata kazi, akapata tena permanent.
and she got a permanent job.
Nikasema jina la Bwana lisifiwe.
And I said, may the Lord be glorified.
Sasa Moise naye akakuya,
And Moses came.
naye nikamtafutia kazi.
I was in a position to look for him a job.
Haleluya.
Amen.
Jo hawezi jipiga kifua kama wewe peke jo alizitafutia kazi.
And they cannot boast about that and say that they did it by themselves.
Mimi ndio niliwatafutia makazi. Mimi ndio niliapply, mimi ndio nilifanya resume.
I'm the one who applied for them. I did their resume.
So niko na draw kukula pesa zetu, mimi ndio niliwatafutia kazi.
So I even have the right to eat to your money because I did something for you.
Haleluya.
Amen.
Sasa ikakuwa turu yangu sasa nianze tafuta kazi.
Now it comes out to my time to find a job.
Ikanikulia rouge.
And it started now being red.
Nikasema hapa sasa nafanya nini?
And I asked myself what I'm going to do now.
Inabidi nitumike sasa, nirudie mkazi.
Now I was asking myself, saying that I have to go to work.
Kwenye mimi natumikaka walinileo wanasema no, kazi hakuna tu.
Where I used to work, they said, we don't have a job for you, and they let me off.
Nikatafuta kazi mpendwa,
I looked for a job, dear brethren.
nilishatafutia wengine kazi,
I did already for other people.
ilibidi sasa nitafutia ni kazi.
It was now my turn.
Esprit moya ikaanza kunirudisha.
One spirit,
Unajua ukikosa kazi
when you don't have a job,
na unaweza kukamata kazi ni kazi.
and you cannot take any kind of job.
Lakini mke wangu akaniambia hivi, na ndio maana heri wawili kuliko mmoja.
And my wife told me, that's why it's better than two, two are better than one.
Akaona niko namwambia, akaona akaniuliza ulitoka wapi?
And he asked me,
Sikuwa nikatoka, kumbe nilienda fanya interview ya kazi ya healthcare yetu.
I went somewhere to do the interview for healthcare, and my wife asked me, where are you coming from?
Mke wangu akakwazika.
And she got angry.
Ase pastor, na hii masomo yote.
And asked me, Pastor, with all this background education.
Aseme tulia pastor,
And she told me, be quiet.
Mungu atakupatia kazi.
Just wait, the Lord is going to give you a job.
Nikatembelea kwa imani sasa ya mke wangu.
Now I started now working with the faith of my wife.
Nikasema ndio, uko na rezo.
And I said, you are right.
Inabidi ukumbuke kwamba ulisoma
You have to remember that you went to school and you should start to work looking for job according to your academic background.
na tafuta kazi ya masomo yako. Nikaona nikapata, bakaniita kwa interview
And I received a call to go to do an interview.
kazi ya gouvernement.
It was a government job.
Gouvernement Manitoba.
It was a Manitoba government job.
Sasa kazi nilikuwa na applique yako
The job I applied for is located in Steinbach.
ilikuwa standby. Nikafanya kila kitu yote, baka mareference zote baka consulter.
And I did everything. They even could look for the references.
Ikakuwa sasa wakati nianze kazi,
It was now to a point where I was now supposed to go and start the work,
kukakuwa silence moya kabambi.
and it went silent.
Nikajiuliza hii ni jaribu sasa.
And I asked myself, I said, now this is now the real temptation.
Nikapushi kabisa, nikakuwa natuma message.
And I started now sending messages,
Nikauliza nini naendeka, mbona muniite?
asking them, why are you not calling me?
Siku moja wakaniita, wakaniambia simu, najua kazi ambayo ulikuwa na applique yako standby,
And they called me now. You know, the job you applied for, standby position, that job, that government job,
kazi ya gouvernement, ile kazi kuna mtu mwenye anaishi standby
there's someone who lives in Steinbach.
na anatumika ile mwele ile departement gouvernement, mais anatumikia Winnipeg
He works in the same department, but he works in Winnipeg.
na anatokaka standby.
And he's someone from Steinbach.
Tulikuwa obligé tumupatie ile kazi
Now we were in a position to give him that job, and we didn't have any other thing to do.
na tukakosa tufanye nini. Bakaniuliza tukutafutie, tukupatie poste ya Winnipeg.
And he asked me, can you accept Winnipeg position?
Nikasema ndio.
And I said yes.
Na njo vile ni imefanya 2 semaines nilikuwa mkazi.
And now it has been now 2 weeks been working.
Nafurahia kazi yangu.
Man, I'm happy for my job.
Haleluya.
Amen.
Kazi yangu naifurahia sana na ninaipenda sana.
I'm happy about that job. And I like that job.
Ninatumika na nina kazi yangu ni kutumika na
I'm working with families.
mafamia ambao wananyang'anya watoto,
The families when they took their children.
na mimi niko mu groupe ya watu wenyewe wanadeside kama warudishie watoto mtu watoto yake.
Now I'm in the department which decide if,
Mimi nikaona kama niko mu mission,
and I saw that I'm in a mission now.
yaani wanaweza kunituma mfamie yenye iko na mavita, mimi naikala pale kubashauria
They can send me in a family which has conflicts. I will be seated there to bring solution,
na kuwapatia mashauri,
give them advice,
kuangalia gisi wanaweza tena kama kurudishana na watoto wao.
to see if they can even get a chance to live again with their children.
Makese zangu zaidi ni za watoto.
So my cases will be most handling the children issues.
Na mimi nashukuru Mungu kwa maombi zenu.
So I thank God for your prayers.
Hivi Mungu amenirudishia kazi.
Now.
I have a job.
Tutaibana sana.
I will keep it that job.
Haleluya.
Amen.
Mpaka saa Roho Mtakatifu anatuongoza.
Until the Holy Spirit will guide us.
Mungu awabariki.
Amen. Hallelujah. Before we continue testifying, I want just also to arise on your feet, because we prayed for this job, and I know that
Tusimame kwa miguu yetu.
what we have received from our Father is a blessing to the children. Hallelujah.
Nye tumepata kwa mzazi ni baraka.
When it started with the Father, you can also touch that anointing.
Inapoanzia kwa baba unaweza vile kushika ile upako.
When the Father have that faith, it can be also your faith.
Kama baba yuko na imani na wewe unaweza kuwa imani yako.
How many people are educated here, but they're not working in the area they did like education?
Wangapi wamesoma lakini hawatumikie kwa masomo waliosomea?
If you know that you are here and ulisoma, but you're not working in that area, come and kneel here. Our Father will come here and we thank God. He will also pray for us.
Na kama uko na masomo na utumike kwa hiyo kazi, kuja hapa tukuombea na mchungaji atakuombea.
Hallelujah.
Amen.
Thank you, brother. I'm also coming to kneel with you. Amen. Kama unajua ulisoma lakini haufanyi kazi ya masomo yako, you are victim of your education.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Ulisoma unatamani ile kazi, lakini haujawahi pata ile neema ya kufanya kazi ya masomo yako.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hallelujah. We deserve that grace.
Amen.
Hallelujah.
Yes.
So as our Father will be thanking God for what he did for himself, we are going also to release that grace upon ourselves also.
Amen.
Thank you, Dad.
Yes. Hallelujah. Na mimi nafurahi sana gisi, unisamehe sana sema kinywa yetu ndio natusumbuaka, lakini mimi nashukuru gisi Mama Rosia na kusukuma Papa Baleke, na mimi nashika ile imani na mimi najitia katika ile imani ya mke wako ya kwamba you need to do that. Na kila mtu mwenye hapa, unajua kitu moya yenye ilikuwa nanirembelea wakati nilikuwa naomba, nilikuwa nasema hivi, juu ya nini Bakristo njoo bakuzarauliwa? Juu ya nini Bakristo njoo wenyewe banakuwa bakulialia? Na nikaambia Mungu wa kwamba kumbe baraka haihitaji maombi, haihitaji nini, lakini inahitaji imani. Baba, ninaombea watu hawa, watu wako wamesoma na hiyo imani. Mke wangu aliponiambia, pastor, usijitie tena kunivo ya chini. Masomo uliyosoma, masters ya counseling uliyosoma na doktora umepata, it's enough for you to decide wala utashuka chini wala utainuka. Na neno lako linasema tutakuwa vichwa sio mikia. Watumishi hapa au wenyewe wamesikua hapa Baba, wako na matalent, wako na masomo aliyosoma, wako na magifti uliowapatia, wako na kazi ulio masomo aliyosoma. Baba, ninawaombea uwafungulie milango Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu uwafungulie milango, uwatendee miujiza kabla mwaka huyu hajaisha Baba, kukuwe stabilite na kukuwe mwangaza katika maisha yao. Kwa jina la Yesu Kristo naomba, amen. Amen. Mungu awabariki.
Kama mvua ishukavyo toka mbinguni kwenye ardhi, neno lake halitarudi bure. Atatenda mapenzi yake, atatenda mapenzi yake.
Aliahidi atatenda, tumainie.
Haleluya!
Shuhudia na nitoe shukurani kwa sababu yote yamesemwa na kweli tumemwona Mungu mwenyewe. Wote utaiona kawaida, lakini Mungu amefanya kitu kubwa. Mimi kama nimesimama hapa, nashukuru Mungu
If I'm here, I thank God.
kwa jinsi Mungu anaendelea kuonekana Philadelphia.
As God continued to be manifested in Philadelphia.
Tukiwa huko St. Malo Beach.
When we were at St. Malo Beach,
Nafikiri hiyo siku tulifidiwa na watoto wetu.
We were fed by our children.
Shukrani yangu yenye mimi ninatoa
My testimony, my thanksgiving
ni kwa ajili ya jinsi Mungu anatumia mchakazi wake Mama Martha kwa kazi kubwa anayofanya.
is, and the way God is continue to use Mama Martha,
Inaonekana tunda ya kazi ile.
and the fruit of that, we can see it.
Tunajua ya kuwa yuko peke yake pamoja na Evangelist Moise.
We know she's not alone, including also Evangelist Moses.
Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Tuko nao na wandugu na watoto
And our children as well.
wenye wako jela.
And there is children who are in the jail.
Unapata wengi umri zao ni za kina Jeremy, Beni.
And sometimes they are age of Jeremy, Benny.
Wengine wako barabarani,
Others, they are on the street, homeless.
wengine wamekuwa walevi.
And they are drunkards.
Lakini furaha yangu mimi, nashukuru Mungu wa Philadelphia
I thank God, the God of Philadelphia,
kwa sababu anashikilia watoto wetu.
because he continue to maintain our children.
Nashukuru Mungu Beni kwa kazi unaendelea kuifanya na Boneti.
Thank God, Benny, for the job you are doing good.
Jeremy, hiyo kitu ulichokifanya,
Jeremiah, the things you did,
meditate daily.
continue to meditate every day.
Na msikize walimu wenu kwa makini.